Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Naitwa Husna Hassan Msanya. Kwa siku ya leo ni mratibu wa shughuli ya maadhimisho ya miaka 11 ya JAI Iringa na tuzo za JAI Iringa 2024. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tafrija imeenda vizuri, watu wameipokea vizuri, na lengo kuu la tafrija hii ilikuwa ni kutoka kwenye kuendesha taasisi zetu kwa njia ya sadaka na kuingia katika njia nyingine ya miradi. Na leo tulitumia njia hii ya kuwakusanya watu kwa maadhimisho pamoja na tuzo ili tuje kuwaambia mipango yetu ambayo itakuja kuanza mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 insha Allah. Na tunachotarajia baada ya tukio hili ni kwamba uelewa utakuwa umeongezeka kwa watu ambao wamehudhuria leo, watu wataoshuhudia kupitia vyombo vya habari kuwa JAI ni kina nani, wanafanya kazi vipi na wanasaidiwa na kina nani, kwa sababu miongoni mwetu tumekuwa tukijua JAI ina wadhamini wakubwa wakubwa ambao wanaziendesha, lakini kiukweli taasisi yetu imekuwa ikiendeshwa na sadaka ndogo ndogo za watu binafsi ambao wao wametoa mioyo yao, yani wanatoa kutokana na mioyo yao jinsi inavyo wasukuma na kulinda ubinadamu na ile hali ambayo tumefundishwa katika dini yetu kwamba kutoa, yani sadaka ni miongoni mwa ni tabia njema. Kwa hiyo watu wamekuwa wakikumbatia hiyo na ndio imekuwa motivation yao kubwa katika kuyaendea haya mambo. Lakini tumeona kuna haja ya kuwakumbuka pia, ndio maana tulikuwa tuna tuzo. Tumemkumbuka yule mtu ambaye anasababisha kwamba watu wanapata vifungua kinywa wagonjwa wote. Tumewakumbuka wale wanaoamka alfajiri kwa ajili ya kwenda kusambaza. Hawa watu wamekuwa wakifanya kazi hizi kwa miaka mingi, lakini hakuna mtu ambaye amejitokeza kuwatambua hata kuwapa hongera kwa namna yote. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwalipa, wao wamefanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na sisi tumeona tuwalipe kwa kusema asante kwa njia hii. Kwa hiyo baada ya hapa, tunaomba ndugu zetu mtakaopata kusikia habari hizi muendelee kuiunga mkono taasisi yetu, bado ina uhitaji mkubwa. Kama tulivyokuwa tumesema, tuna project ambayo inaanza ya ujenzi wa ofisi. Tumepiga mahesabu na wataalamu wetu wa hesabu na tathmini wametuambia gharama za ujenzi zinakadiriwa kuwa ni milioni 100. Na tumeanzisha grupu la wanajai ambao wamekubali kuwa wanatoa kila baada ya wiki shilingi 2,000 kama ndo kianzio au ndo chanzo cha kuzalisha hiyo milioni 100. Tunakaribisha wadau wengine wataopata taarifa hii kushika mkono kuifanya ndoto hii kuwa kweli. Nashukuru.